Jina langu naitwa Andrew, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru kwa kunilinda, kuniweka, kunilete kwa nyumba yake asubuhi ya leo. So let me just take this opportunity to welcome you to the session of the Bible study. And God has been gracious, He's been merciful, because it's a new day that He's made, that we may be glad in it. So I'd like us to pray so that we can be able to start our Bible study for this morning. Today we have a very long day, so we're going to try to be as fast as possible. So karibuni kwa hii session, na matumaini yangu ya kwamba Mungu atawabariki through this Bible study for today. Let us pray. Heavenly Father, I come before you this morning. I praise and worship you because you're worthy to be praised.
Yes, Lord. Yes, Father.
Father, you are the King of kings, the Lord of lords, Heavenly Father.
Yes, Lord.
You are the Alpha, you are the Omega, the beginning and the end, Heavenly Father.
Yes, Father.
Thank you for your guidance and protection over the last one week, Heavenly Father.
Yes, Lord.
Thank you for the gift of life, the gift of health, Heavenly Father.
Yes, Father.
Thank you for the wisdom to come to your house this morning, Heavenly Father.
Thank you, Lord.
Father, I bless you, I honor you, I uplift your mighty name for bringing your people to your house, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father.
Father, as we share in your word, Heavenly Father, through the Bible study this morning, may you, Father, be able to walk us through it, Heavenly Father, and bless us in every single way, Heavenly Father.
Yes, Father. Yes, Lord. Yes, Father.
May we only do what is according to your will and for your glorification.
Yes, Father.
Father, walk with us and bless us in the entire service that follows after, Heavenly Father.
Yes, Father.
Every single servant who stands up to do something in your house today, Heavenly Father, may they be guided by you in everything that they do, say or think, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father.
We bless you, we honor you, for it is in Jesus' mighty name I pray and I believe.
Amen.
Amen. Tunaweza keti chini, tuingie kwa Bible study, na niko na my brother Gachanja hapa ambaye atakuwa akinisaidia kwa upande wa ukalimani ama translation, na ningependa awasalimie kwa dakika moja na maybe awaambie jambo, alafu aweze kutusomea kitabu cha Zechariah chapter 12. Zechariah chapter 12. And our topic for today is Israel turns to Christ. Israel turns to Christ. That is Zechariah chapter 12. Na Brother Gachanja ndiye atatusomea kwa lugha ya Kiswahili.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Amina, namshukuru Mungu kwanza kwa kukuona, kwa uhai, kwa buheri wa afya na kwa yote ambayo amenitendea kwa wiki hii. Namshukuru kwa kuwa ni mwema na mbarikiwe.
Amen.
Siku ya leo tutasoma katika kitabu cha Zekaria 12. Ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana, azitendaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, auumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena itakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. 3. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitweka jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. 5. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika mganda, nao watateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, Upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya haya Yerusalemu utakaa mahali pa naam hapo Yerusalemu. 7. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutekezwa kuliko Yuda. Na katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu mioyoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. 9. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakao kuja kupigana na Yerusalemu. 10. Nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi, wenyeji wa Yerusalemu, roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu anavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. 11. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimoni katika konde la Megido. 12. Nayo nchi itamwomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wazao wake peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathan peke yao na wake zao peke yao. 13. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. 14. Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana, Brother Gachanja. That is chapter 12 of Zechariah. And as I said, my topic today is going to be about Israel turns to Christ, or salvation comes to the kingdom of Israel. And as we enter into our Bible study this morning, for those of us who will be watching on our YouTube channel, I just request you to subscribe and just leave a comment once you listen to the teaching, and God will bless you. Today, last week we were talking about the Good Shepherd and the thief. And it was about the prophetic word that was issued by Zechariah in the book of Zechariah chapter 11. And he talked about Jesus Christ, who was a good shepherd. And as we were going through it, tukaweza kuona how he came, how he was rejected, and how his rejection was just a prophetic event in itself, because it is simply showing what is going to happen in the last days when the Antichrist will come and the people will move from the true teachings and go and follow the Antichrist. And today we are going to study the next stage. And the next stage is now after Jesus Christ has already left, and we are now in the 21st century. Today is we are in October 2022, which is the 21st century. And this prophetic word is talking about this 21st century. And it's talking about what is going to happen in the last days. And remember, in chapter 11, we saw that the people of Israel rejected Jesus Christ. And that is why God also walked away from them. They decided to follow the wrong shepherd.
And if you're here, you will remember that we even talked about the example, the prophetic image during the crucifixion of Jesus Christ, ambapo kulikuwa mwizi ambaye walimchagua na wakakataa Yesu. In the same way, in the last days, people will reject God and go with the Antichrist. And everything that is happening today is just a preparation for that final day. And here, if you look at that chapter 12, you'll see that it's going to talk about the years after the year 1916. Let me talk about the year 1916. Between the year 1517 and 1916, the whole of the Middle East was under what is called the Eastern Roman Empire. Ile ufalme wa Kirumi. Roman Empire ilikuwa mara mbili, kulikuwa Western Empire na kulikuwa Eastern Empire. And the Eastern Empire ndio ilikuwa imecover hiyo area ya the Middle East, including Jerusalem and Israel and all those areas, United Arab Emirates, including the Saudi Arabia, Bahrain, all those countries there, Oman, all those countries that are in the Middle East. And what happened is that when the Roman Empire came to an end, actually the Roman Empire came, ilikuja kuisha mwaka 476 AD, lakini haikuisha yote. Kuna ile ilibakia the eastern side, ikabakia bado up to the year 1916. 1916 is when the British Empire came and took over from the Turks, wale watu kutoka huko Turkey and that area. They are the people who are in charge of the Eastern Empire under the Roman system. And in the year 1916 is the year immediately the Commonwealth, British Commonwealth, waliweza kuchukua the kingdom, the whole of the Middle East. One of the things that they did in the year 1916, they promised to establish a Jewish state. Walisema ya kwamba within a period of time wataweza kutengeneza nchi ya Israel ambayo haikuwa ina exist. Nilikuwa naelezea kwamba since the year 70 AD after Jesus Christ left, ni kwamba Israel ilikuwa, there is no country like Israel up to this period of the British Empire. Na the reason why the British walikuja wakasema ya kwamba watatengeneza a Jewish state is because it was a prophetic word that was coming to be fulfilled eventually. Now, that word that we are talking about is this one we are reading today. It's talking about the book of Zechariah chapter 12. Now, let me just read on my NIV Bible in English. This is what it says. This is word of the Lord concerning Israel. The Lord who stretches out the heavens, who lays the foundations of the earth, and who forms the spirit of man within him, declares, I'm going to make Jerusalem a cup that sends all the surrounding people reeling. Judah will be besieged as well as Jerusalem. On that day when all the nations are gathered against her, I will make Jerusalem an immovable rock for all the nations. All who try to move it will injure themselves. On that day I will strike every horse with panic and its rider with madness, declares the Lord. I will keep a watchful eye over the house of Judah, but I will blind all the horses of the nation. Then the leaders of Judah will say in their hearts, the people of Jerusalem are strong because of the Almighty, of the Lord Almighty is their God. That is verse 1 to verse 5. Na historically nimeshawapatia history ya hiyo region na nikafikia hapo 1916. This period that is being talked about is now the period from the year 1916, because ukiangalia between 1916 and 2022 ambayo tuko leo, ni kwamba everything that is happening in the world today, lazima watu wafikirie mambo ya Israel. Every day wanafikiria mambo ya Israel.
Every day ukiamka, even the United States of America, the United Kingdom, the European Union, every day wanafikiria mambo ya Israel. Unaona ya kwamba kumekuwa mzozano since the year 1946. 1946 is when the United Nations eventually walikubali kutengeneza a Jewish state ambayo ni Israel ambayo tunaijua today. And that from 1946, kama ulikuwa hapa before, tunaona ya kwamba in the year 1948 kukawa vita. 1948 kulikuwa vita, all the Arab states wakawa wameinukia the kingdom of Israel. 1948, 2 years after the declaration of the United Nations. 1967 kukawa vita ingine same. 1973 kukawa vita tena between the Arab states being supported by other countries like Russia and China, and against the kingdom of Israel. And what you want to realize, because you need to look at it historically, ni kwamba from that year 1948 mpaka leo hakuna siku Israel imewahi vita. They've always been winning. It's a small country, but they've been winning all the time. So what has been talked about here, ya kwamba Israel itakuwa imelewesha dunia mzima, such that kila siku nafikiria mambo ya Israel, nafikiria mambo ya Israel. It is something that has been prophesied, and it is one of the signs of the end of time, ya kwamba siku ile ilikuwa imeongelewa kuhusu imekuja kufika. Na pale chini tutaweza kuangalia the book of Mark chapter 13 tuone which period we are talking about here, because now we've moved from Jesus Christ, we've come to the 21st century. Na kuendelea pale ni kwamba niwapatie tu history kidogo, ni kwamba there has been a fight about the city of Jerusalem, because the Islamic State claim that Jerusalem is their holy city. But I was there for 3 years. Eh? Nilikuwa huko Middle East for 3 years. I was there in the year 2014, 2015, na nikakuwa huko tena juzi from 2019 to 2021, na I had an opportunity to understand hii vita inakuanga kuhusu nini, because I wanted to know. So nikawa nikiangalia kwa Quran na nikisikiza nikiongea na watu kule, na what I noticed ni kwamba the fight over Jerusalem has nothing to do with it being the holy city of the Muslims. Because kumbuka, the religion, this Christian religion ilikuwa mbele kabisa, even 600 years before Islam ikuje. Na ukiangalia katika Quran, hakuna mahali the Quran inaongea kuhusu Jerusalem. Nowhere Quran imetaja Jerusalem hata mahali moja. What happened is that around the after ile declaration ya the British Empire kwamba watakuja kutengeneza a Jewish state from the year 1920 na 30s, from 1920 kuelekea hivyo mpaka the 30s, there was a man, one of the leaders, his name, nilikuwa nasoma nikaona ya kwamba his name was Abdul Malik. Ndio aliona ya kwamba sababu walikuwa already wamesoma kuhusu what the Bible says and the prophetic word that had already been released by people like Jeremiah, Isaiah na hao wengine, wakawa haja yao ya kuja kupigania Jerusalem ilikuwa to prevent the prophetic word from coming to pass. And the prophetic word ilikuwa ya kwamba Jerusalem will be established as a center of Israel, of the new Israel state. Now that is what the fight has been. Na nikaona ya kwamba there was, I'm sure maybe some of you have heard about Yasser Arafat. Yasser Arafat ndiye alikuwa ameongoza the Palestinian, what you call the Palestinian Liberation Organization. Na the uncle ndiye alikuwa pale mbele yake. Na that is when during the 1920s and 30s hiyo vita ilianza ya kupigania ndio Jerusalem isiwahi kuwa a city, the capital city of of Israel. Na wakakuja mpaka wakaanzisha, wakajenga next to where the new, you know where the original temple was, the one that was destroyed in the year 70 AD by the Romans. Ilikuwa according to the prophetic word, ilikuwa ikuje ijengwe tena pale, during the last days. That is what the word says. Na wakaja wakatengeneza their own dome hapo. A dome ni mahali watu wanakuja kuombea, just to prevent the temple from being built in that place. Na nikisoma nikaona ya kwamba that has been the main conflict between the Israelis and the Arab states. Na ukweli wa mambo ni kwamba in the Bible Jerusalem imetajwa more than 800 times in the Bible that we are using today here. Na nitawapea tu some example? Some examples. Wacha tusomee kitabu cha Psalms, Psalm 132 verse 13 to 14, so that we may see historically why Jerusalem is very important, because imetajwa all the way from the beginning. From tutasoma hata kitabu cha Second Chronicles, tusome mpaka the book of Revelation, tusome mpaka Hebrews, tuone why Jerusalem is so important to the end of times prophecy, which is what we are studying today. Acha tusomee Psalm 132 verse 13 and 14.
Tutasoma kitabu cha Zaburi 132:13 na 14. Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. 14. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele, hapo nitakaa kwa maana nimepatamana.
Bwana asifiwe. That is Jerusalem being talked about. Wacha tusomewe pia the same Psalm but 122 hapo nyuma kidogo, 122 and verse 6.
Zaburi 122:6. Utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twende pia kwa kitabu cha Second Chronicles chapter 6 and verse 6. All these are talking about Jerusalem. Nakumbuka Jerusalem, this is a physical Jerusalem. In the final day kutakuwa another Jerusalem, which is the spiritual Jerusalem, which is a holy city that will be the spiritual city that will come up after the end of times. Second Chronicles chapter 6 verse 6.
Tutasoma Mambo ya Nyakati 2:6-6. Lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusomewe pia the same Second Chronicles chapter 33 and verse 7.
Tutasoma Mambo ya Nyakati 2:30 na
Tatu mstari wa 7.
Mambo ya Nyakati wa pili 33:17. Lakini watu wa kuendeleaye kutoa dhabihu katika mahali pa juu ili wamtoleao Bwana Mungu wao.
Is that 33:7? Second Chronicles 33:7.
Sorry, hiyo ni 17, sorry. 33:7.
7, yeah.
Akaiweka sanamu ya kuchonga aliyoifanya katika nyumba ya Mungu, ambao Mungu alimwambia Daudi na Suleimani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyouchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, na nitaliweka jina langu milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
That last part inasema, let me just read all of it, 33:7. He took the carved image he had made and put it in God's temple, of which God had said to David and to his son Solomon, In this temple and in Jerusalem, which I have put my name forever, which I will put my name forever. Bwana asifiwe. We are talking about Jerusalem. So Jerusalem is significant spiritually, even to the Christians of today. Because as I told you last time, ni kwamba for every physical thing that happens, there is always a spiritual aspect of it. Hakuna kitu huwa inafanyika hapa ambayo haijafanyika as an image huko juu. Na that is why even from the very beginning, from the book of Exodus, unaona ya kwamba when during the time of Moses, walikuwa wameambiwa wachinje kondoo, waende wakiandika kwa on the doors of all the Jews, the Israelites, so that when the angel comes to punish, to kill the firstborn of all the Egyptian families, ataweza kuwasamea. That was just simply talking about the coming of Jesus Christ. It was talking about the way Jesus Christ will come to save some, to save the chosen ones, and then the rest will perish. It was also talking about a period of time when Jesus Christ will come back to take the church, and the other people will perish. That mostly that is found in the book of Revelation, and we'll be seeing that at a future time. Ningependa pia tusomewe kitabu cha Psalm 48 and verse 1 to 8. Psalm 48 verse 1 to 8.
Tutasoma Zaburi 48:1-8. Bwana ndiye aliye mkuu katika miji ya Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. 2. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni upande za kaskazini, miji ya mfalme mkuu. 3. Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome. 4. Maana tazama, wafalme walikusanyika, walipata wote pamoja. 5. Waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia. 6. Papo hapo tetemeko likawashika, utungu kama mwanamke azaaye. 7. Kama upepo wa mashariki wavunja jahazi na Tarshishi. 8. Kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona katika miji ya Bwana wa majeshi, mji wa Mungu wetu. Mungu atufanyaye imara hata milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is talking about the city of Jerusalem. Na nitasoma tu hiyo verse 8 kwa Kiingereza, inasema, as you have heard, so have we seen in the city of the Lord Almighty, in the city of our God. God makes her secure forever. That is a message that is talking about Jerusalem. Not only the physical Jerusalem, but the final Jerusalem, which we shall be looking at in the book of Revelation chapter 3, verse 12 and verse 21 and verse 2. Revelation 3:12 and Revelation 21 and verse 2. I'm just giving you the meaning of Jerusalem so that we can be able to complete the rest of Zechariah chapter 12 as we study our topic for today.
Tutasoma Ufunuo wa Yohana 3:12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji la Mungu wangu, huyo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe liwe jipya.
Bwana asifiwe. Sasa tumeingia kwa the New Jerusalem. This is now the period after our period, mahali tuko leo. And this is a promise to us ya kwamba Ule mtu atakuwa amesimama kulingana na vile Mungu ametaka. In the last days you will be settled in New Jerusalem. Na kuna pia chapter 21 verse 2 of the same Revelation.
Tutasoma Ufunuo 21:2. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
That again is New Jerusalem. And the Apostle John is being given a revelation, a vision of the New Jerusalem that is coming up in the days that are coming, the days that are ahead. Now, that one is specifically for us because hiyo bado haijafika. Unajua kuna zingine like what now we are talking about, those things that happened 100 years ago, juicy 100 years ago, those ones have already happened. But now we are living at a time where we are living within the last days. And the last days ni kwamba the very end of it, that's when you'll be able to see some of these things happening. The New Jerusalem that we are being promised here itakuja kufanyika baadaye. Na pia kitabu cha Hebrews chapter 12 verse 22. Hebrews 12:22 in English inasema, "But you have come to Mount Zion, to the heavenly Jerusalem, the city of the living God. You have come to thousands upon thousands of angels in joyful assembly." Bwana asifiwe. That one is the last days that are being talked about. Wacha tusomee kwa Kiswahili.
Tutasoma waraka wa Waibrania 12:22. Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Apostle Paul there was talking to the people, the Christians, the people who had kept the Christian faith, akiwaelezea kwamba mahali umefikia towards the end ni kwamba as you finish your life, the next stage inakuanga sasa kungojea the New Jerusalem. Na ukweli wa mambo ni kwamba some of these things ukiziangalia you might think that they are just stories that are told in the Bible, maybe to encourage you or something. But me, I'm talking of it from a historical point of view. Now, prophecy is about the connection between history and present and future. That is what a prophecy is about. Because when you're given a prophecy today, si jambo ambalo litafanyika leo, ni jambo ambalo linakuja kufanyika. Na what was happening here, and nikirudi kwa hiyo chapter 12 of Zechariah, ni kwamba the prophet Zechariah was giving a prophecy of the 21st century. Alikuwa anaelezea what is going to happen in the 21st century, ya kwamba Judah and Israel zitakuja kuwa pamoja na kutakuja kuwa a city known as Jerusalem, which will be the holy city of the Israelites. But my topic for today is about Jesus Christ and the conversion of the Israelites back to Christianity or to Christianity. Kumbuka ya kwamba from when Jesus Christ was here, he was rejected. And that was our topic for last week. Now, this topic for today is talking about the final time, the final days when Jesus Christ now will be coming back. Na Biblia inasema ya kwamba nikisoma pale from wacha niendelee, nilikuwa nimefika verse 5, inasema hivi: "On that day I will make the leader of Judah like a brazier in a woodpile, like a flaming torch among sheaves. They will consume right and left all the surrounding peoples, but Jerusalem will remain intact in her place. The Lord will save the dwellings of Judah first, so that the honor of the house of David and Jerusalem's inhabitants may not be greater than that of Judah. On that day the Lord will shield those who live in Jerusalem, so that the feeblest amongst them will be like God, like the angel of the Lord going before them. On that day I will set out to destroy all the nations that attack Jerusalem." Now there are two things here.
The Jerusalem that is being talked about is Jerusalem ambayo yule mtu ameokoka na amepokea salvation. That person, as the book of Hebrews has told us, you are already entering into New Jerusalem. Now, what is being talked about here ni kwamba anybody that receives Jesus Christ na amkubali, that is a special person. And that is why you see sometimes mtu akija hapa akiwa mgonjwa anaulizwa kama ameokoka kwanza, so that you can be able to receive the privileges that go with salvation. Now here now I'm talking about the salvation of the Jewish state. Now the salvation of the Jewish state inaendelea saizi as we speak. Saizi this is a time when the gospel is being preached in the Jewish state. Ya kwamba sasa unajua walikuwa wamekataa, lakini saizi ukienda kule ukiangalia even through the internet utaona so many churches are being opened there. People are going there to minister the word of God. And this is a period that is talked about in this chapter. Ya kwamba a time will come when Jerusalem will turn, Israel will turn back to God. Na wamkubali ule ambao walimkataa 2000 years ago. 2000 years ago they rejected him, wakaulizwa, wakachagua Barabbas who was a thief. Wakachagua Barabbas, wakakataa Yesu. Na from there wakaachiwa. And that is why the Israelites have suffered for 2000 years mpaka the year 1948 ndio wakaanza kurudishwa. Wakaanza kurudishwa nao wakaanza mioyo yao ikaanza kubadilika. Na Biblia inasema ya kwamba in the last days, let me read there from verse 10, inasema hivi, I will pour out on the house of David and the inhabitants of Jerusalem a spirit of grace and supplication. A spirit of grace and supplication. Hiyo ni a spirit ya kurepent na kurudia Yesu. Na they will look on me, the one that they have pierced, and they will mourn for him as one mourns for an only child, and grieve bitterly for him as one grieves for a firstborn son. On that day, the weeping in Jerusalem will be great, like the weeping of Hadad Rimmon in the plain of Megiddo. The weeping Hadad Rimmon in the plain of Megiddo, it is simply historical. Inapatikana kwa, maybe you can just look at it shortly. Inapatikana kwa kitabu cha 2 Kings chapter 23 and verse 29 and verse 35 and 20 to 25. Wacha tu tusomewe hiyo 35, 20 to 25. 2 Kings 35 verse 20 to 25. This is about the King Josiah. King Josiah was a king of Judah. Now, he was a very God-loving king. So what happened? At one time, he was tricked by the king of Egypt. Na alipoenda mahali alikuwa ameitwa, akaenda akauawa. When he was killed by the king of Egypt, now all the people were weeping. Wacha tusomee 2 Kings chapter 35, verse 20 to 25. 25, I think it's not 25, 25, 20 to 25. Yeah.
Tutasoma Wafalme wa Pili 25:20 mpaka 25. Kisha Nebukadneza amri wa askari walinzi atawatwaa hao, atawaleta kwa mfalme wa Babeli huko Ribla.
I see you.
21.
Okay, Soma, 2 Kings 23 and verse 29. And verse 29.
Tutarudi nyuma hapo Wafalme 2:23-29. Katika siku zake Farao Neka mfalme wa Misri akakwea ili kupigana na mfalme wa Ashuru. Akafika mto Frati, naye mfalme Yosia akaenda kupigana naye. Naye mfalme wa Misri akamuua huko Megido, hapo aliponena naye.
Bwana asifiwe.
Amen.
This passage that is being talked about here, ambayo tumesomewa saizi, that during the last days, in Zechariah 12 verse 11, The weeping of Hadad Rimmon in the plain of Megiddo. Watu walikuwa wanalilia that King Josiah because he was a very God-loving king, na akaweza kuwa tricked akauawa na the king of Egypt. So this is just an example that is being given by Zechariah kuonyeshana huzuni ambao itakuwa katika the kingdom of Israel during these last times. Na ni kwamba what is basically being talked about in the book of Zechariah 12 ni how the Israelites will finally be converted to Christianity. Waingie katika Christianity. Na it is not something ambayo inafanyika by chance. Ni kwamba ukisoma kitabu cha Isaiah chapter 45 verse 2, 22 to 23, wacha tusomee hiyo because it's very important. Isaiah 45 verse 22 to 23. Isaiah 45, 22 to 23.
Tutasoma Isaia 45, 22 na 23. 22. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. 23. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema every knee shall bow and every tongue confess. So the conversion of Israelites to Christianity, even after they rejected Christianity 2,000 years ago, it is one of the signs of the end of times. And it is something that we are seeing today because Christianity saizi ina penetrate in Israel, ina penetrate kabisa. Na the same passage ilikuja ikarudiwa in the book of Romans by the Apostle Paul. Romans 4:11, wacha nisome because of time in English. Inasema, and he received the sign of circumcision, a seal of righteousness that he had faith, so that, sorry, wacha nirudie. And he received the sign of circumcision, a seal of righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. So then he is the father of all who believe but have not been circumcised, in order that the righteousness might be credited to them. Tusome Philippians 2 verse 10 to 11 pia. Wacha tusome hiyo Philippians 2:10 to 11. Philippians 2:10 to 11.
Tutasoma Wafilipi 2:10, 11. 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vita vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. 11. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is a confirmation of that Isaiah 45. And it is a prophetic word in the book of Isaiah, which is being fulfilled in the 21st century. Because now the Israelites are coming to accept. Wamekuja wanapiga magoti, na Biblia inasema kwamba siku ile mtaona the Israelites wakianza kukubali ya kwamba Jesus Christ is the Messiah who had been promised. That is the day dunia itakuwa ikija kuisha. That is one of the signs of the end of times. Na tukiendelea pale tutaona ya kwamba tukimalizia inasema hivi, the land will mourn each clan by itself, with their wives by themselves, the clan of the house of David and their wives, the clan of the house of Nathan and their wives, the clan of the house of Levi and their wives, the clan of Shimei and their wives, and all the rest of the clans and their wives. In short, inaongea kuhusu salvation that shall come to the kingdom of Israel. Watakuja kupokea Jesus Christ, to accept ya kwamba Jesus Christ is the Messiah. Na ukisoma vizuri utaona ya kwamba in this book of Zechariah 12 Is where God is talking akisema ya kwamba the same person that was pierced by is the same is me. Eh? And that is why you realize that Jesus Christ is God, because that is the main point between ambayo wale the Israelites walikuwa wanakataa, sababu walikuwa wanasema ya kwamba Jesus Christ hajatumwa kutoka kwa Mungu. But now already here it is being prophesied ya kwamba, na ni Mungu mwenyewe anaongea through Zechariah akisema ya kwamba the same person that mulikataa, siku moja itakuja mkuje kukubali ya kwamba that is the Messiah. Because during the time that Jesus Christ was here 2000 years ago, alikuwa anahubiri, akikuja na message from God, lakini wanakataa, wanasema si wewe. At the end of the day he was crucified, bado wakakataa, mpaka wakaambiwa achague, and they chose Barabbas instead of Jesus Christ. And that is why Barabbas was released. Na finally nikimalizia ni kwamba we are studying these things so that we may be able to understand the times that we are living, the times that we are living today, because you might be seated here ukifikiria kwamba dunia inaendelea tu ikiendelea ikiendelea, eh? But the truth of the matter is that a message is coming that you need to be careful the times that you're living, because you're being overtaken by events. This period that we're living today is a period where Christianity is being revived. The Christians now are receiving the power. They are receiving even financial power, not only spiritual, but also financial power and all other things. And it's one of the things that is a sign of the end of times. Ya kwamba siku ile utaona ya kwamba the kingdom of heaven inashuka mpaka huku duniani. Unapata ya kwamba, like, let me just give you a good example. The other day there was a president alikuwa anaitwa Donald Trump in the United States of America. Na I was reading about biography ya Donald Trump. It's very interesting. Sababu alikuwa anasema every day when he wakes up he must read his Bible. And akasema the Bible is one of the few books ambayo amesoma from the beginning until the end. Kitabu ambacho alikuwa anasema apart from the business books that he reads, ile kitabu yenye is not a business book ambayo amesoma from the beginning until the end is the Bible. Na this man akakuja ndiye alianzisha this argument ambayo inaendelea saizi ya kwamba Jerusalem should become the capital city of Israel instead of Tel Aviv. Na that argument is still going on na imelete a lot of tumbo joto within dunia mzima. And that, you know, that kind of situation that we have today is something that is prophesied here, because the Bible is saying in that book of Zechariah ya kwamba a time will come all the nations of the world watakuwa wameleweshwa na Jerusalem. Sasa tukiamka asubuhi unafikiria mambo ya Jerusalem. In the eastern part of the world unafikiria mambo ya Jerusalem. West unafikiria Jerusalem. South unafikiria Jerusalem. North unafikiria Jerusalem. Because the word of God that was released must come to pass. Bwana asifiwe. Na nikimalizia ni kwamba the time that we are living in, you need to be careful what you do during this time, because you might end up serving the Antichrist without knowing. Because it is this same period where the Antichrist is coming up. Now, the spirit of the Antichrist is already here. The Antichrist himself, tutamuona in due course, most likely during our lifetime. But this time, the spirit is already there. So unajipata there are two forces that are fighting. So unaweza jipata one side or the other side. Na ndio unaona some of these things were talked about in the book of Mark chapter 13, when Jesus Christ akaulizwa swali, when will these things come to pass? Na wacha tusomewe tu Mark chapter 13 from verse 1 there. From verse 1 up to 10.
Tutasoma Marko Mtakatifu, iko baada ya Mathayo. Ukipita Mathayo wapata Marko. Marko Mtakatifu 13:1-10. Hata alipokuwa akitoka hekaluni, Mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, "Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya." 2. Yesu akajibu akamwambia, "Wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa." 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha. 4. Tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa kadri kutimia? 5. Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye. 6. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. 7. Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe. Haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuweko na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao. 10. Na sharti Injili ihubiriwe kwa kwanza katika mataifa yote.
Bwana asifiwe. Nita emphasize hiyo chapter 10, verse 10, sorry, not chapter 10, verse 10 ambayo inasema, according to my NIV Bible, inasema hivi.